Sana.
Asante sana.
Feti nani vile?
Feti Swahili Food.
Swahili Food. Unajihusisha na vitu gani?
Mimi ni mjasiriamali wa kupika. Mimi ni mama ntilie. Nina hoteli yangu pale mjini Rufiji, karibu na Mwanza Hospital. Ya, inaitwa Feti Swahili Food. Almaarufu sana kwa mandi, biriani, visinia. Yeah.
Hongera sana, umependeza sana. Kwa haraka haraka, gharama ya mavazi uliovaa siku ya leo ni kiasi gani?
Gharama niseme mwongo, gharama ndogo tu jamani. Kiatu 100,000, ya nguo 150,000. Yes, saa yangu ndio siseme 1 million. Nadhani mnajua hii ni original, so fake.
Milioni 1.
Yeah.
Bracelet.
Bracelets, hii ya bei ya kawaida, ila cheni mnaona ni dhahabu, madini haya. Sisi watu wa dhahabu Mwanza. Pia hapa ni madini.
Okay, kwa ujumla ni shilingi ngapi?
Kwani hapo kiukweli naweza ikafika kama milioni 2 inafika.
Hongera sana.
Mambo yote haya shingoni, kiatu, nguo, yeah.
Ongea na Malkia wa Nguvu ambaye hajaja hapa siku ya hii leo, yuko nyumbani, amekata tamaa, haoni fursa yoyote.
Hapana, yani nawapa tu moyo wasikate tamaa, sababu wengi walikuwa wanahitaji kuja kwenye event hii lakini wamekosa kadi. Kwa hiyo wasikate tamaa. Kama leo hujapata kushiriki, next time utapata kushiriki. Fursa bado zipo kwa Malkia wa Nguvu.
Sawa, kuna yule Malkia wa Nguvu ambaye yupo nyumbani, yeye haoni chochote cha kufanya, amekata tamaa, maisha magumu, yeye unamwambiaje?
Hapana, hakuna kukata tamaa. Ni nadhani ni labda support tu, atakosa support, lakini kama namshauri akipata support aitumie ile support vizuri ili kumfanya awe malkia wa nguvu, asikubali kukaa kizembe.
Rais Samia anasema miaka michache baadaye tunatarajia watu waache kutumia kuni na kutumia nishati ya gesi. Umelipokeaje kama mwanamke?
Oh, yani kwanza mimi nilivyosikia hivyo, sababu mimi pia ni mpishi, alafu inanitesa sana mambo ya gesi na pia ni mama wa nyumbani. Kwa hiyo nilivyosikia hivyo, na pia tutatumia hadi kwa mtu ambaye ana shilingi 1000 atatumia gesi. Wallahi nimefurahi sana na nampongeza sana mama, na ninaomba Mungu kabla hajamaliza madaraka yake ili jambo leo limekamilika. Tuwe malkia wa nguvu, hatupati tabu kuandalia waume zetu, watoto wetu, kuandalia chakula bora kwa nishati ya gesi.
Okay, kwa watu ambao wameiona fursa kwako lakini hawajaweza kukufikia, wanawezaje kukufikia ili na wao wajifunze kuhusiana na upishi ambao unaofanya wewe, lakini hata kuja kuomba kazi au hata kuja kutoa oda za vyakula, wanakupataje?
Mimi wananipata kwa namba 0743 52 73 23. Na pia anaweza kaja ofisini kwangu Feti Swahili Food karibu na Mwanza Hospital pale. Ukifika tu ukiuliza au ukiuliza boda yoyote tu Feti Swahili Food wapi, watakuleta. Na wakaribisha kuwapa ushauri wadogo zangu, dada zangu ambao labda wamekata tamaa, na wakaribisha sababu mimi pia nimeanzia chini mpaka hapa sasa.
Basi asante sana.
Asante.
VOT Media Instagram.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.